Hayo mtazamaji, licha ya mtaala wa CBC kunuia kusaidia wanafunzi kuwa na uwezo wa kujitegemea kimaisha, ni 5% pekee ya vijana hapa nchini wanaobalehe wana uwezo wa kusuluhisha matatizo kimaisha. Robert Malala na mengi.
Baadhi ya matatizo ya kimaisha ambayo yanashuhudiwa hapa nchini yakiwemo gharama ya maisha, umaskini na ukosefu wa ajira yanachangia kwa vijana wengi kuathirika kutokana na kukosa uwezo wa kusuluhisha matatizo hayo. Kulingana na utafiti ulioendeshwa na mradi wa Live Kenya katika mataifa ya Afrika Mashariki, iligundulika kwa asilimia ndogo ya vijana wanaobalehe hapa nchini wana uwezo wa kutatua shida za kimaisha vizuri, kushirikiana na wenzao pamoja na kuonyesha heshima ya juu.
Katika zile stadi za maisha ambazo tulikuwa tunaangazia kama problem solving, self awareness, collaboration and respect, 5%, 5% of our adolescents, they're the only ones who are proficient when it comes to problem solving. 10% wako katika ile hali ya juu ya kushirikiana na wenzao. Only 6% of our adolescents are proficient when it comes to kuwa na heshima. Only 9% of our adolescents are at the highest level. Hiyo si kumaanisha kwamba hao wengine tunawapuuza, hapana, wako katika zile viwango tofauti tofauti.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa maandalizi ya kongamano la siku mbili la walimu wa shule za msingi eneo la Magharibi, afisa wa Zizi Afrique David Alela amesema kuwa ni vyema kwa serikali kuhakikisha kwa chini ya mafunzo ya mtaala wa CBC wanafunzi wanapewa mafunzo ya kutatua masuala mengine katika maisha. Aidha, Alela amekariri kuwa ni vyema kwa serikali kuwapa walimu mafunzo ya kimaadili pamoja na masuala mengine ya kijamii ili kuwa na uwezo wa kuelekeza wanafunzi.
Ukiangalia tena kwa mfano zile tatizo ambazo tunashuhudia kwa wakati huu, gharama ya maisha ni ngumu, na unapata ya kwamba baadhi ya labda wanarika wanaweza enda hata wakajinyonga. Kwa hivyo tukikosa zile tunaita self regulation, kama hawana itakuwa ni shida sana. Umaskini na vitu kama hizo, unapata ya kwamba kuna lot of pressure at the moment. Kwa hivyo tunataka tuwe na ile society ambayo wanaweza kuregulate their emotions, ile society ambayo wanaweza kujitambua, ile society ambayo wanaweza kushirikiana kama kuna tatizo, so that they don't just die alone.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za msingi katika eneo la Magharibi, Tobias Omusale, ambaye amesema kwa suluhu la kudumu ni sharti wanafunzi wafunzwe maadili mema wakiwa shuleni na nyumbani kwao.
Ni ile hali ya kuwafunza kujua neno la Mwenyezi Mungu. Unajua hapo wataelekezwa kuwa na moral value. Wazazi wawe mwelekezo mwema kwa watoto wao. They should be a role model. Kwa sababu wanapogombana pale, je, ataonyesha mfano upi kwa huyu mtoto wao? Mwalimu awe mfano mzuri kwa huyu mtoto.
Vilevile, naibu katibu wa KEPSHA eneo la Magharibi Oliver Wesanza ameongeza kuwepo na umuhimu wa walimu kushirikiana na wazazi katika malezi na kufuatilia ukuaji wa wanafunzi ili kuwanoa katika masuala muhimu ya kimaisha.
Jambo ambalo tunaweza kusisitiza ni kwamba hawa wanafunzi wanaweza kuelekezwa vizuri ikiwa ushirikiano utakuwa baina ya mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Tuwe ya kwamba tunafanyia pamoja.
Kutokana na ongezeko la changamoto za kimaisha, changamoto imetolewa kwa jamii kuhakikisha kwamba vijana wanaobalehe wanafunzwa mbinu za kuweza kutatua masuala ambayo yanaibuka katika maisha yao. Robert Malala, Nyota TV, Kaunti ya Busia.
Shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Tukisonga mbele.